Nikasema kama ile timu ya Botswana kama iliingiza goli Dar es Salaam, na sie tunapaswa ingiza goli, tuko na uwezo wa kuingiza goli kule, na mpango wetu ulikuwa inafaa kabisa tuingize goli, pashwa kuingiza goli. Mazoezi yote tuliyofanya ni kutafuta namna ya kuingiza goli. Mungu akasaidia tukaingiza goli kipindi ya kwanza. Mbona kipindi ya pili, unajua miniti 5 6 iliyofuata kipindi ya pili tulikuwa na nafasi mbili ya kuingiza goli. Mohamed Issa mara moja na nani huyu Patrick. Bon, hatukuingiza me unajua mpira ni vile walichukua nyumbani, inafaa wapush na psikolojia ya wachezaji pale inakuwa sasa inafaa tufanye namna yote tukabe, tukakuwa na poteza mpira mingi kule mbele. Pia ukaenda moja kwa moja unarudia, ukaenda moja kwa moja unarudia, ikatupatia tatizo, ndio maana wakashambulia me, ila nikafurahi sana gisi defense yetu ilicheza mechi hii, na nyinyi wenyewe mnajua matokeo gisi ilikuwa.
Kocha, mechi na Kariobangi mlipata goli kwa penati.
Kariobangi.
Mechi ya hapa Dar es Salaam kwa maana ya Township Rollers, mechi ya kwanza mkapata kwa penati na kule mkafunga kwa free kick.
Yeah.
Manake ni kama kuna shida hivyo kwenye kutengeneza mabao ya move. Shida ni wapi unaiona safu yako ya ushambuliaji?
Bo, shida ile unasema, na mimi naliambia wachezaji vile vile, naliambia wachezaji kwa mazoezi ya wakati tunatoka Arusha, mazoezi ya kwanza tulifanya kule Gaborone, naliambia wachezaji bon, tungali na problem moya ya ile wanaita le déplacement, mu Kiswahili sijui namna gani unasema. Les déplacements synchronisés. Déplacement synchronisé ni kusema kama timing. Timing ya mtu mwenye na mpira na watu wale watampatia solution kwa jinsi ya kutumia ule mpira. Ile ndio ingali shida kubwa. Ile ma movement tuifanye vizuri kule mbele kwa kufanya ile destabilisation, kwa kuvuruka. Ile ndio inatukosea na ndio maana hatupate possibility ya kuingiza magoli bila free kick au corner. Unaona, na mechi tulicheza na wale wa Kenya, tulicheza mechi ya mwisho pale ku Arusha, tunaingiza kukona. Donc kweli naliambia wachezaji ile, naliwaambia tungali na ile problem, hakuna ile synchronisation ya movement kwa mètre 30. Wakati tunafika mbele ya mètre 30 mbele ya goli, ile tungali nayo shida kubwa sana.
Mechi inayofuata kocha ni dhidi ya Zesco. Unajipangaje ama unaizungumziaje mechi hiyo?
Siwezi zungumuza paske niko na match ya ligi hapa. Mechi ya Zesco siwaze. Mimi napaswa kucheza match ya ligi, nawaza mechi ya ligi, mais siwaze Zesco.
Uwazi kwa nini wakati unakutana nayo?
Sababu gani nitawaza Zesco wakati niko na match ya kucheza na Ruvu Shooting? Siwezi waza match ya Zesco wakati tutacheza na Ruvu Shooting ndani ya ndege. Jana usiku mimi nawaza Ruvu Shooting. Zesco tukamaliza Ruvu Shooting tutawaza Zesco, mais siwezi waza Zesco wakati niko nacheza Ruvu Shooting. Iko sababu na zarau Ruvu Shooting.
Labda kocha, unazungumziaje matokeo ya Simba ambayo yameweza kutoka mapema sana katika michuano hiyo?
Matokeo ya Simba taizungumzia, sikuona mechi gisi walicheza, namna walicheza sijui, siwezi kuzungumzia.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.